Katika kata hii ya Mima ni kwamba tumekuwa tukipokea kero au taarifa mbalimbali au malalamiko mbalimbali kutoka kwenye kata nyingi au vijiji vingi au kwa wananchi wengi wa sehemu mbalimbali ndani ya hii wilaya. Sio tu Mima, lakini sehemu mbalimbali wananchi wa wilaya hii ya Mpwapwa wamekuwa na malalamiko mbalimbali, lakini malalamiko mengine ukiyatafakari unaona kama vile ni kwamba wakati mwingine wanashindwa kujua taratibu, kuelewa tu taratibu. Kwa hiyo wanadhani kwamba wanaonewa, au wakati mwingine wanadhani kwamba wanatakiwa kulipa malipo fulani ni kwa sababu ni ya rushwa, kumbe ni kwa sababu hawaelewi utaratibu ukoje au hawana miongozo inayoongoza mambo hayo labda kufanyika. Sasa sisi kama TAKUKURU kuanzia makao makuu, ofisi za mikoa na ofisi za wilaya, tukafikia maamuzi kwamba tuwe tunatenga muda walau siku moja kwa mwezi tunakwenda kwenye kata mojawapo, ambapo huko tutakutana na wananchi, na wananchi hawa tutawapa fursa ya kuweza kutoa kero zao, kuuliza maswali kwamba labda kuna jambo fulani mimi linanitatiza, au jambo hili kijiji kinapata shida, au jambo hili wananchi wanapata nalo kigugumizi, hili likoje?
Mtuli. Mimi na swali lakini linaelekea kama maoni. Si, mimi binafsi nilikuwa naona TAKUKURU ni nzuri ya tutoe kero za Mima, lakini kero za Mima zinataka komfu, si majungu. Kwenye mkutano kama huu mimi nikitoa kero wenyewe mnaondoka hapa, mimi nitapata kizaizai. Kwa hiyo nilikuwa naomba, kweli tuna mambo mengi ya kijiji chetu cha Mima, lakini ni kazi.
Kwa jina naitwa Jeni Loi Maswaga. Mimi nina kero moja na nimeshukuru na kufurahi kusikia kwamba na mwanasheria yupo, labda atatusaidia. Kero yangu ni kwamba kwa upande wa sisi akina mama na hasa wanamama wakina mama wajane na wale ambao hawana uwezo, mama anapokuwa amepata tatizo liwe la kipigo, kudhulumiwa mali, anapoipeleka ile kesi pale mahakamani kuna gharama labda za kumpeleka mtuhumiwa wake mbele huko, na yeye hana uwezo, na kero ile inamuumiza mno. Baada ya kukosa zile gharama za kumpeleka, tayari kero yake inabaki pale na anaendelea kuumia. Sasa sijui tutafanyaje kuwasaidia watu kama hawa.
Kata ya Mima toka sehemu zote wanapata wazee wanasaidiwa na serikali, lakini kata ya Mima hamna. Nilikuwa bado kijana naona wanapata huko, mpaka na mimi nimefika kwenye uzee, Mima hatupati. Kwa nini?
Kutokana na kituo chetu cha afya kipya kilichoanzishwa juzi. Kwa kweli baada ya mradi huu kuingia na kujenga majengo haya, huu mradi ulienda vizuri sana, lakini ulipofika mwisho ukasimama. Kuna jengo moja inabidi limaliziwe pale, kama inawezekana mtaenda kuliona. Limesimama mpaka leo hatujui hatima yake imefikia wapi. Kuna nyumba ambayo inabidi waganga wakae pale, iliungua moto. Na waganga sasa hivi wako wengi, wanashindwa, hawana mahali pa kukaa.
Ya makusanyo yote ya maji, lakini bado yanashindikana. Ukifika pale wanasema kamati zingine hazifai zilizochaguliwa na wananchi. Kuna kamati zingine zilichaguliwa zikaharibu hela, wakalamba wakenda zao, wakati ni kinyume kuchagua kamati. Kijiji kinaidhinisha kamati kwamba nyie mnaweza kufanya kazi, lakini watu wawili watatu au serikali kijiji haina haki ya kuchagua kamati.
Mrefu. Huyu mzee kwenye historia anasema alimgawia yule mama, mama yake huyo hapo, ambaye na yeye akawa analima kutoka 91 92 ndo alimgawia huyu mama. Lakini mwaka 1919 mwaka jana Bwana Chungwa alikuja kuibua hoja ya kusema lile eneo lilikuwa la baba yake, alikuja mwaka kipindi cha ujamaa akaishi pale, baadaye mwaka 86 akaondoka. Sawa. Yule mama kwenye baraza la ardhi la kijiji mwaka jana alishinda, wakaja kata. Kuja kwenye kata walikuja wakasikilizwa, wakaenda kuangalia site.
Kwenye hukumu yule mama alikuwa anaumwa, kwa bahati mbaya walimchukua mwanaye wa kiume ndio aliyokuja kuhukumu hiyo hapo.
Kutoka zinakwenda wapi na wanaotoa ni kina nani na wanakuwa wamekubaliana na nani, na watupe na taarifa zao kwamba kwenye mikutano au vikao wanasoma mapato na matumizi yanasomwa. Watu wana wasiwasi, uwazi haupo vizuri. Mradi huu unapaswa kuwa na uwazi kwa sababu ni mradi wa jamii, wa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa kujua mradi wao. Madumu ya maji mnauziwaje huko? 50. Kwa hiyo mtu anatoa 50 kwa siku, anaweza akatoa hata shilingi 500. Alafu asijue hesabu zinakwendaje kwendaje, na wanaotumia maji ni watu wengi. Maji tunajua ni uhai. Kwa hiyo hili tunalichukua, tutakwenda kulifanyia kazi.
Wa Dodoma wilaya zote walikuja hapa mara ya kwanza, walikuja tarehe 14 mwezi wa 8, tulifanya mazungumzo nao, waliahidi kabisa endapo ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 9 mradi wetu utakuwa umekamilika. Lakini kipindi hicho wakati wanakuja, lilikuwepo tatizo la kuweka pambu pale kwenye kisima chetu ambacho kimechimbwa, na tulivyokaa kwenye kikao hicho kweli transformer waliweka pamoja na pambu. Mpaka sasa hivi hapa maji sasa waliwasha na mtambo, maji yakaingia kwenye tanki. Lakini kilichobaki niseme mpaka sasa ni supply mitaani, bomba hazijafika. Na kwenye tathmini yao kwenye kikao chao walisema zinahitajika bomba 50.
Utatuzi wa migogoro ya ardhi kama ni kijijini, kama ni mjini. Kwa hiyo zimetoa mfumo ule namna gani mashauri yatasikilizwa. Kwa hiyo wameainisha kwanza muundo wa haya mabaraza ya ardhi ya kushughulikia kero za ardhi yakoje, kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya mwisho. Kwa hiyo katika muundo ule huwa kuna baraza la ardhi la kijiji, baraza lile ambalo linaundwa na wajumbe 7, na kati ya hao wanawake wawe watatu, wanaume wanne. Quorum ya kusikiliza mashauri lazima angalau wazidi yaani zidi nusu. Yaani wakishakuwa nusu wanaruhusiwa kusikiliza shauri. Na katika hao wanaokuwepo hapa, lakini kumbuka kuna katibu wa baraza na mwenyekiti wa baraza. Katibu wa baraza anabaki kuwa ni mwandishi tu. Mwenyekiti ndo wa kuongoza baraza lenyewe. Kwa hiyo katibu hatahusika na kwenye mambo ya maamuzi. Yeye ni kuratibu shughuli zote za baraza zinazofanyika. Lakini pia sheria inasema kwamba baraza la ardhi la kijiji ni baraza la usuluhishi, limepewa mamlaka tu moja ya kusuluhisha. Lenyewe lengo lake ni kupatanisha. Lakini kama itatokea pande mbili zinazokuwa zinahusika na hilo shauri hazijaelewana, basi sheria inaelekeza kwamba upande ambao hautalizika na usuluhishi ambao umefanyika utaenda kufungua shauri upya kwenye baraza la kata.
Ya uongo. Hebu migogoro mingine leo, bwana wewe chukua pesa, sema la kwako, baadaye anauza. Sasa mimi nafahamu juzi, mimi nakwambia juzi hata mwenyekiti huyu wa nani ya pale, sijawa mwenyekiti wa kitongoji, sijawa nani, ile eneo mimi nilikuwa na.